Wa Tanzania.
Alichaguliwa na nani?
Hata kama aliiba, lakini yeye ndio president wa wapi?
Uliza swali rais. Tujasema ameiba.
Tanzania.
Tujasema ati ameiba. Tumeuliza swali, alipigiwa kura na nani?
Ya pili, nataka niingie Kenya because hii Kenya ndio napambana nyinyi vile mnaoniangalia hapa. Mimi nataka niambie watu wa ODM, mimi ni mtu wa ODM na vile muliongea, kumbe niliona Oburu Odinga kuna akili. Oburu Odinga ako na akili mzuri kama Raila Amolo Odinga ndugu yake. Na mimi nataka niambie Oburu Odinga, wewe shikilia mali ambayo umefanya nini? ODM hakuna mtu yeyote ambaye atakuja kwa ODM. Babu Owino ni mtu wa ODM. Huko nyuma Sifuna nilikuwa nataka nifukuze Sifuna kwa ODM. Sifuna, wewe ndio secretary wa ODM. Saa hii wewe ni mtu wa ODM asili. Shikilia hapo. Mimi nataka niambie watu wote kutoka Kenya mzima watu wa ODM. Sisi kama 2027, mimi nataka niambie Ruto, William Samoei Ruto. Mimi ni supporter wako, lakini kwa hapo kwa chama ambacho kitu ambacho tunataka kama watu wa ODM, tunataka sisi ambayo inaitwa deputy president. Tutagawa serikali katikati. Hakuna kitu yote my friend, mkati nusu. Kama kuna hiyo meza tunagonga inapasuka, tutaleta ng'ambo yetu. Because nimeona hii Kenya kumbe ni kuchukua. Hii Kenya si kungoja. Gachagua alingoja akanyang'anywa. Sisi tukipewa hatutanyang'anywa. Na William Samoei Ruto ako na akili mzuri. Anajua sisi kama watu wa ODM, my friend, hatuchezwangwi. Tutataka hiyo by next year. Kama tunaanza campaign, tunapewa kwa mkono wetu. Tukienda kupiga kura tuko naye.
Sauti nyororo.
Tukienda kuapisha, huyu Nyororo alete kura kwanza tuhesabu. Yeye kama Wakikuyu, acha nikwambie.
Ah, tumesema sauti nyororo, sio Wakikuyu.
Come ndio nasema come 2027 mtu ambaye atakuja kuproduce deputy president ni mtu ambaye atakuwa na kura na votes. Kura na wabunge. Na hiyo wacha nikwambie si uongo, ODM iko na watu. Hiyo ni ukweli. Hata kama kuna wengine wanapiga ODM. ODM iko ni chama kubwa na ODM iko na itakuwa na wabunge wengi. Sasa kama wewe utakuwa deputy president na una watu, hakuna mahali utaenda. Pale itakuwa na bargaining power. ODM umeleta nini? Sisi tuko na kura kutoka Lowland, tuko na Western, tuko na Coast na tuko na Wakisii kila mahali. Haya, ukiulizwa deputy president wa saa hii, wewe Kindiki utaleta nini wa Meru? Sasa hiyo Wameru peke yake haitakusaidia. Mimi nataka nikwambie kama utaleta kura kutoka Central Kenya yote, hiyo ni sawa. Waluya, Mudavadi na Wetangula mkiungana, mtaleta nani? Waluya. Ali Hassan Joho, wewe ni mtu wa Coast. Wewe utaleta nani? Nitaleta Coast yote na hiyo iko ndani ya ODM. So mimi nataka niwaambie hapa Kenya, hapa Jacaranda. Come 2027, mtu ambayo tunataka kuwe deputy president hapa Kenya itatoka kwa ndani ya ODM. My friend, ODM ni kubwa, siwezi sema saa hii. Mimi najua sheria ya chama. So hata mimi engineer za kuwa deputy president wa ODM. Sio wao peke yao, si tu mimi niko ndani ya ODM na mimi nimeregister ODM. So mimi nataka niwaambie wale opposition ambao wanapiga ati na kitu ambacho nataka niwaambie hapa hapa Jacaranda. Msifikirie ati takuja kuharibu ati ODM waende nje opposition, hakuna. Opposition mkwetu opposition. Sisi mambo ya kwenda kurusha mawe imeisha. Tutabageni vile natakikana. Tutabageni vile natakikana, tupewe deputy president, Ruto ikuwa president, Kenya isonge. Na mali ambayo ODM iko hapo my friend, kazi inachapanga mbaya sana. Unaona sasa hivi vile kazi inagongwa. Unaona vile kazi inagongwa? GDP ya Kenya sasa hivi unaona imefika wapi? My friend, tunataka tupige siasa hapa Kenya, siasa ya amani na siasa ya kubadilisha Kenya. Tuache siasa ya propaganda. This time round tunataka politics ambayo itakuja kubadilisha maisha yenu hapa na maisha yangu. Si hiyo nyinyi pekee, hata mimi. Lakini tukupiga chafu my friend, hata hao wanawake mtaoa. Utakuwa na njaa zaidi hao hao. Watazeeka kama wako hivi. So mimi nataka niwaambie, mimi nataka niwaombe nyinyi wa Kenya tuungane pamoja. Lakini mtu ambaye atakuja kutoa sisi kwa serikali, hiyo itakuwa adui yangu namba moja. Mimi nimefanya maandamano tangu nizaliwe. Mimi nimezaliwa, kuku yangu alizaliwa alipatikana kwa poison. Baba yangu amezaliwa anazeeka ako poison. Mimi pia nizaliwe nikufe niko poison. Watoto wangu wamezaliwa kama kwa poison.
My friend, hakuna. Wewe zoea serikali, hata kama uzoea maandamano, rusha enda ukimbie usiku night runner ndio uzoee maandamano yako. Lakini mambo ya serikali ndio serikali. Nyinyi wote mko hapa, wote mko serikali. Kama uko serikali, my friend, tafuta mahali ya kwenda. Tafuta mahali ya kwenda. Sisi wote tuko kwa serikali. Thank you very much. Number 2.
Kama ya Tanzania.
Ruth Odinga arudi Ghana, apige siasa ya Ghana, aachane na Wakenya, wachana na ODM, kwa sababu wewe ndio unajaribu kutuambia sisi tuache kuongea mambo na two term. Tutaongea two term, maana Raila Amolo Odinga ambaye ni baba wa kitaifa, vile alikufa alituacha kwa mkono ya broad based chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na nani, Mheshimiwa Ruto. Kwa hivyo nataka niseme hivi, nataka niseme hivi, nataka niseme hivi, hata tunaambia Uhuru Kenyatta pole kwa sababu anagonjeka. Nataka niseme hivi, Ruth Odinga, tunakujua hata Raila akiwa bado ako hai, ulikuwa against Raila, haukuwa unaendana na mambo za Raila, na ndo kwa maana umekuja kuanza, umekuja kuleta siasa ya kutaka kutugonganisha, ya kutaka kututoa ndani ya serikali. Sisi tunasema hivi, na mimi ninaunga mkono Gladys Wanga, maana Gladys Wanga alisema tuko ndani ya serikali. Tunasema sisi tuko ndani ya serikali, hatutakubali kutolewa ndani ya serikali na hao wakora wakora ambaye, wacha niwaambie, hata hao wenye saa hii wanapiga mdomo saa hii walimuasi Raila Amolo Odinga akiwa bado ako hai. Kina Sifuna, kina Caleb Amisi na wengineo walimuasi Raila Amolo Odinga akiwa bado ako hai. Sasa sisi tunasema hivi, hatutakubali ati sisi tukatolewa kwa serikali ati kwa sababu ya mambo ya wawili watatu. Hiyo kitu tumekataa. Kwa hivyo mimi nakwambia Ruth Odinga, wewe rudi Ghana, enda upige siasa ya Ghana. Ya Kenya wachia Kenya. Msichana akishaoleka atoke kwa boma yao, tena ananga share ingine kwa hiyo boma. Ulishatoka Kenya ukaenda Ghana, ishi Ghana. Tunakwambia rudi Ghana. Sisi hatutaki hiyo. Nataka niseme hivi tena. Narudi Tanzania. Kwa hivyo narudi Tanzania. Mimi nimeona Mama Suluhu Hassan ameapishwa. Na wacha niseme hivi, Wakenya niliwaambia hapa hapa hapa, siasa yenye mnapiga ni ya kupoteza wakati. Mkatoka mkaenda kuandamana, mumeenda sijui mnafanya nini pale kwa boda. Ati wacha niwaambie sasa, kelele ya chura imnyimi tembo kunywa maji. Mama Suluhu ameapishwa, mkubali mkatae, ameapishwa. Na siasa hii imeshaonyesha hii ni mkondo wa siasa yote ya Kenya. 2027 Mheshimiwa Rais Ruto, kiongozi mpendwa, kiongozi shupavu, kiongozi mwenye maono, kiongozi mwenye anapeleka nchi mahali inafaa, anaenda kuapishwa.